Ujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Bado Mandala. Na hii leo basi kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nigusie kwa kiduchu tu maeneo ambayo niliweza kufika. Naam, na maeneo yenyewe kuna visanga, sema visanga na vimbwanga viko katika ulimwengu huu. Naam. Kwa hiyo basi nianzie eneo lipi? Niruhusu nianzie eneo la Kericho mjini. Watu wa Kericho mpo? Kufika Kericho mjini, kuna kisa kimoja kilitokea kule ambapo polo mmoja anayefanya kazi mjini humo alizima mpango wa kusafiri ushago kwa sikukuu familia yake ilipomtaka awaandalie sherehe ya kukata na shoka. Naam, huyu jamaa ambaye anaishi Kericho, kawaida familia yao ikifika msimu kama wa Krismasi wanaenda ushago, wanakutania kule, so wanasema badala tuanze oh, sijui budget, wanasema hii raundi hii ni huyu atatuandalia sherehe. So unanunua kila kitu, unanunua vyakula na nini, unaleta vinapikwa, si kwamba wewe unapika. Sasa huyu ndugu ameenda kwa za wengine wakikula kule. Sasa naye ikafika zamu ni yake, wakasema wakati umefika, Mandala, zamu ni yako. Aliposikia fununu kwamba ni yeye, na kwambia hapo ndiye alipata commitment, akasema I'm so busy, kazini tuko busy sana, sitapata muda. Sasa umekuwa busy kwa sababu ni zamu yako. You know, wanadamu, watu ambao ni mkono gamu, yaani kutoa kitu ni shida surely. Haya, kwa hivyo jamaa ilibidi basi akakwama mjini, haendi nyumbani, sasa haendi ushago tena kwa sababu ya hayo. Ai, ilikuwa Kericho kule. Kidogo kule Kericho nikavuka mpaka nikasema wacha tuvuke mpaka kule pwani kidogo. Pwani kidogo kule yasemekana kwamba kuna eneo la Nyali, Nyali Mombasa. Kuna buda mmoja wa hapa alibaki mjini msimu wa natumai msimu wa sikukuu. Naona kuna huyu mmoja wa kwanza alikwama town kwa sababu anataka asinunue chakula kwa sherehe. Na wa pili hapa akiwa kule Nyali, yasemekana kwamba ni buda ambaye alibaki mjini msimu wa sikukuu na kuweka kamera kali za siri ndani ya boma lake la kifahari kwa lengo la kumnasa mkewe anayeshuku huwa anaalika wanaume akiwa nje ya nchi kwa shughuli za kibiashara. Jamaa alidai kwamba hangeungana na familia kwa likizo kwa sababu alikuwa na mikutano ya kibiashara akiwa na lengo la kuweka kamera hizo za CCTV alipodokezewa na jirani yake kuhusu wageni. Naam. Kwa hivyo basi unajua huyu ni mtu ambaye anakuwa na biashara za kwenda out, anaenda, unasikia ameenda Dubai na kadhalika. Kwa hivyo amepata habari kwamba mke wake kuna wageni wageni mtembelea wakati tu mume wake ameenda. So akafikiria afanyeje. Na saa hizo unajua hana proof, so afanyeje? So akafika mahali msimu huu akawaambia aende nyumbani. So akasema juu ako na meetings, wacha yeye abaki wapi? Town. Waende nyumbani. Kumbe anataka abaki town ndiye afiche hizo kamera. Unajua mtu akijua penye kamera iko anaweza kafanyia ukora pale kamera iko. Kwa hivyo ndiye afiche hizo kamera kwa nyumba pale ambapo anataka ziwe. Ndio huyo mama ashikwe. We, mpaka amesacrifice Christmas yake. Haya. Kutunza ndoa. Niwezi chunga mtu mzima. Nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la wapi? Eneo la Mtwapa mjini. Mtwapa mjini kuna buda dem mmoja wa hapa alimtema jamaa mmoja alipomtaka asahau wanaume wengine na kuwa wake pekee. Na kuna makosa gani? Naam. Kwa hivyo wawili hao wamekuwa wakirushiana roho japo hawakuwa wamekubaliana kuoana. Juzi jamaa alimwalika demu kujivinjari katika hoteli moja ya kifahari hapa, akatarajia waweke mikakati ya kutia nguvu uhusiano yao. Kwa hivyo mikakati yenye anasema kwamba hakuna mwanaume mwingine. Yaani wewe hata usionekane karibu hatuna haki mwanaume mwingine. Tubaki mimi. Dema akaangalia, hapo ndio unajuanga ukweli. Huyu mtu hakumpenda. Kwa hivyo alipomwambia kama mipaka sitaki kuona karibu sana na mwanaume mwingine, dema akamwacha. Na wanaume sometimes ni vizuri kuweka msimamo hivyo. Ndio angalau ujue mapema usiharibiwe wakati. Nikiwa tu basi kule pwani nikavuka mpaka eneo la Likoni Mombasa. Likoni kuna karamu ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa ya Polo wa hapa iligeuka uchungu kwake mkewe alipomkabidhi hadi kadi iliyokuwa na ujumbe wa talaka. Yaani siku ya birthday lakini ndio napewa talaka. Naam, demu alitumia hafla hiyo kumpasha jamaa ujumbe huo kwa kuwa Polo alikuwa mchepukaji hodari na alikuwa amealika vimada wake katika karamu hiyo. Yaani wewe uko na sherehe mpaka you have the audacity ya kualika mipango yako ya kando, wanakuja wanasherehekea birthday yako kwako na mke wako ako hapo. Mke akaangalia akasema, si watu ni wale najua, wale wanakuwa kwa simu. Chenye alifanya. Haya. Nataka kujua. Naam, nikimalizia basi ruhusu nimalizie katika eneo la Sachangwan Nakuru, nilipitia Sachangwan Nakuru. Kalameni mmoja wapo hapa aliyekuwa akicheza kinanda katika kanisa moja la hapa aliamrishwa aondoke mara moja kwa kuwa mlevi. He? Haya, alikuwa mlevi. Yaani jamaa ako na kabisa na anaenda kanisani akiwa mlevi. Surely akasema mimi. Kaulevi kameingia, alafu ndiye anapiga keyboard. Ai. Hey, vile walevi sema gari najua kwao. Semi kitu. Kwa hiyo basi ilibidi basi inadaiwa kwamba waumini waliamuru Polo kuondoka baada ya kugundua mabadiliko katika uchezaji wake. Haya. Na wakajua kuangalia vizuri wakagundua ni mlevi. Surely hata kama basi lazima ulewe. Lazima ulewe alafu ende kanisani. Si ungeacha kwenda kanisani. Ah. Haya. Acha niruhusu nifikie pale. Ni katika pita pita za kwangu, ulimwengu huna mambo, au sio? Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, nikumbushe usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, click thumbs up inamaanisha like, alafu weka comment yako hapa chini. Kwa hivyo make sure umesubscribe kabla uondoke. Click neno subscribe. Natakia wakati mwema. God bless you and happy new year, by the way. Happy new year to you. Maana ndio hii. God bless you. I love you all. Ni katika pita pita za kwangu nasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Shalom, God bless you.